Bwana Buluu, sema jambo.
Harambee! Ole tutam, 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 tutam. Haya, asante. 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 Harambee! President! Rais William Ruto! Asante. Your Excellency, I take this first opportunity to say thank you for honoring us in Emurua Dikirr with this university. Sisi tumeshukuru sana. Mimi kama kijana ambaye nimesoma, najua mabadiliko ambayo hii university imeleta. Kwa kazi kwa vijana, kazi kwa wale waliosoma, ajira kwa wamama ambao watauza mboga na maziwa kwenye hii university. You've already uplifted us to the levels we can never imagine. Your Excellency, na request tu kitu kimoja. Mimi nilitoka university juzi. Na pale university, unajua kijiji yote inapata stima because of security issues. Hii Ololmasani yote mwaga stima wapate electrification 100% hapa Ololmasani. Ya mwisho, huyu mabati umesikia governor amesema. Hiyo building unaona ndio ilileta university hapa. Hii university unajua ingeenda Kapkoros, lakini tulileta hapa kwa sababu ya already existing structure. Huyu alienda kuomba pesa kwa huko vile governor amesema. Utuwekee council ya university huyu jamaa ili atuangalie maslahi ya watu wa hapa, tupate ajira, tupate kazi kwenye hii university. Ya mwisho, sitaki kusema mengi. Unaona ile barabara umeanzisha kutoka Shartuga. Kutoka Shartuga inakuja mpaka Gorgor. Kuna ingine inaenda kutoka huko Njipship mpaka Chebara mpaka huko Saunosie. Tumepanda miwa, Your Excellency, tumejipanga. Si unasikia Aaron amesema cash crop? Sisi tumejipanga na miwa pamoja na coffee. Hiyo barabara ukitutengenezea, maneno ya miwa tunajaza hiyo factory na sukari ikuwe bei rahisi. Otherwise, tunasema sisi ni watu wa amani. Mimi ni mtu mwenye napenda amani sana. Na asante kwa kunishikilia. Asante kwa kunipa baraka. Asante, Your Excellency. I bless you. Thank you.
Kongoi. Niko na deputy governor wetu.